E bana, mambo vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani, unanipata katika mitandao ya kijamii lakini pia Beca Online TV unaipata katika mitandao ya kijamii hivyo hivyo kama Beca Online TV. Niko na Mchome Mapovu, shabiki lialia wa klabu ya Simba. Hivi sasa ameongeza jina jingine, shabiki pekee wa Simba ambaye ameligusa kombe la NBC Premier League msimu 2025 26. Uko vizuri?
Kaka, mimi niko vizuri. Sio la NBC peke yake. Hadi CRDB. Brother, hakuna shabiki mwenye picha ya kombe la CRDB walioenda Pemba. Nitajie baada ya mimi Mchome nilimuona Mandala salienda Pemba. Ana picha ya kombe la CRDB kalishika, milioni unaokota akiwa Pemba.
Ah, Mchome.
Nionyeshe picha ya Mandala amelibeba kombe akiwa kwenye paredi, milioni umeokota. Ahmed Ally analinganishia mashabiki, analingishia hivi hivi. Iya, iya, iya.
Labda Mandala hajachagua kupost
Kombe la kwako la mashabiki. Nisikilize Beka. Lile kombe ni la mashabiki, ndio wenye timu, ndio wenye ubingwa wetu. Ushanielewa? Lakini hakuna shabiki aliyeligusa. Ahmed Ally analingishia hivi. Hakuona video. Inauma.
ili lisianguke.
So lisianguke, wanawatishia wasiguse. Brother, kwani nikwambie tu ukweli. Lile kombe, ule ubingwa, naweza nikasema ni wa Ahmed Ally na Jayrutty.
Kwa nini?
Yaani ile parade ilikuwa inawatangaza watu wawili tu.
Kwa nini?
Ahmed Ally na Jayrutty. Nisikilize. Hakuna paredi ya timu inayokosa main sponsor. Hakuna paredi ya timu inakosa timu ya Simba paredi ikose Mo. Sio, umeelewa? Brother, mimi nimeenda kwenye paredi ya Yanga. Basi la Yanga limeprintiwa main sponsor, utamkuta pale SportPesa, utamkuta GSM yupo, utakuta vinywaji vya GSM vipo, utakuta na Yanga ipo. Kwa nini basi la Simba yupo Jayrutty? Ni basi la Simba na la Jayrutty. Tuelewane. Lile basi ni la Simba ni la Jayrutty. Kama basi la Simba, kwa nini halina main sponsor? Kwa nini halina matangazo ya Mo? Halina mabango ya Mo? Lile basi la Simba la nani? Mwekezaji wa Simba ni nani?
Wamesema wamefanya haraka haraka kwa sababu
Haraka haraka imeprintiwa Jayrutty. Mbona haijakosewa ikatolewa Jayrutty ikaandikwa GSM? Si haraka haraka. Kwa nini Jayrutty imenyoka? Brother, ngoja nikwambie, kuna mahala ambapo Simba tunamkosea Mo Dewji.
Wapi hapo tena?
Huwezi kufanya paredi ya Simba visionekane vinywaji vya Mo kwenye official club page, wasionekane wachezaji pale wanakunywa vinywaji vya Mo, zinaonekana basi za Jayrutty. Mo ametoa shingapi? Mimi swali ndio linanichanganyaga. Mo kwenye mkutano mkuu katoa bilioni 7 kwa niaba ya usajili, kuna Irizar ngapi? Yaani Mo leo aseme bane, haina shida, si ndio? Mimi sisajili hizi hela, kanunueni mabasi ya Irizar. Kuna B7 pale, una Irizar ngapi? Zaidi ya 5. Sijakuwa msafara kama wa rais wa Irizar, lakini anapewa heshima Jayrutty, Mo hapewi. Hata kwenye print mmeshindwa kumwandika Mo Cola, Mo Juice mmeshindwa kuandika Mo Energy, mnaandika Jayrutty gari ya Simba. Jayrutty ndo Simba, mtuambie, kwa sababu aliyesajili anayetoa pesa za usajili mpaka leo mimi ninavyojua ni Mo. Hayo mambo ya ndani hawajatuambia. Taarifa ya mwisho niliyokuwa nayo, anayetoa pesa ya usajili ni Mo. Umeelewa vizuri? Sasa ukiniambia kwamba kwenye branding, brother, branding ile gari imebrandiwa. Bingwa wa CRDB imebrandiwa. Wataka kuniambia katika kubrand hawakumwaza Mo, hawakumwaza Betway, wamemwaza Jayrutty tu.
Mimi za ndani nazosikia wanasema kwamba ile so branding official.
So branding official kwenye paredi. Watu wanasherehekea ubingwa wa klabu, ubingwa ndio sherehe zile za ubingwa, so official. Hapana, uongo.
Wanasema ile ni ya muda kwa sababu
So nisikilize, kwani ile basi ya Yanga ya ubingwa lile walorekodi ni official?
Sofi.
Si short time La muda, mbona GSM kaandikwa?
La muda.
Mbona SportPesa kabandikwa? Mbona vinywaji vya GSM vimebandikwa? Mbona vinywaji vya GSM kwenye basi la ubingwa watu wanakunywa? Kwa nini Simba hatukuwa tunywe vinywaji vya Mo? Hatukumbandika pale Mo, hatukumtangaza Mo. Hata maji ya Mo, Ahmed Ally umeshindwa kupigwa picha umeyashika na kombe. Maji ya Mo. Bro, kuna venye tunamkosea tajiri. Ukweli usemwe, mnafeli. Kuna pahala Simba tunafeli wenyewe. Unaenda kumpa heshima sawa, ana deserve, lakini anayestahili kupewa heshima kubwa ya Simba ni Mo Dewji. Kaitoa mbali. Paredi ya ubingwa wa misimu minne, aliyefanya usajili ni nani? Jayrutty Mo. Aliyembakisha Mpanzu ni nani? Jayrutty Mo. Inakuwaje paredi nzima anaimbwa Jayrutty, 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 Jayrutty? Hata Mo sikusikia.
Pengine wewe unachohisi kimekosewa ni kipi? Kipi na kipi?
Yaani kilichokosewa kwanza ni kumnyima haki yake ya msingi Mo Dewji. Kama mimi ukiniambia main sponsor wa Simba labda akaa Betway, lakini ukitoa Betway anafuata Mo. Wote hao kwenye basi la Simba. Lile basi sio la Jayrutty. Lile basi ni la Simba. Na linapokuja swala la Simba lazima pawe kuna wadhamini. Basi angekata picha Mangungu pale. Yaani paredi ya Simba anaenda kutangazwa Jayrutty, bro, imeniuma sana. Kwani Jayrutty ana tofauti gani na Sunderland? Ana tofauti gani na Vunja Bei? Wale ni wauza vifaa vya michezo vya Simba. Jayrutty ile tenda alikuwa anapigania na watu wengi. Nisikilize. Wanaozungumzia swala la Iliza. Jayrutty ile tena alikuwa anapigania Vunja Bei alikuwemo, Sunderland alikuwemo na wengine wengi na yeye alikuwemo. Unanielewa vizuri? Miongoni mwa vitu vilivyopelekea Jayrutty akashinda ile tenda ni proposal yake. Vile vitu anavyovifanya ni sehemu ya mkataba. Kwa nini anaonekana anatusaidia? Ina maana kama yeye asingeorozesha vile vitu asingeshinda ile tenda. Umeelewa? Aliahidi uwanja, aliahidi basi, aliahidi redio, aliahidi kutoa milioni 100 kila mwaka kwa niaba ya Simba Day, si kwa Simba Youth, unanielewa? Si kuchangia kambi. Zile vitu ukijumlisha kwa pamoja ndo vilituvutia Simba kumpa tenda. Kwa vile vilisainiwa kwenye mkataba. Kwa nini vinampunguzia hadhi Mo Dewji? Mimi nimeumia kwa kweli.
Watu wanamuimba Jayrutty kwa sababu wanasema anatimiza kwa wakati.
Kwa hiyo Mo hatimizi kwa wakati, Mo hatimizi.
Maoni ya mashabiki sasa.
Ngoja niulize.
Mashabiki wenzako.
Ngoja niulize, Mo hatimizi? Mtuambie. Na Ahmed Ally ndio maana mimi simtaki. Haiwezekani. Msemaji unashindwa kumpa heshima main sponsor. Unashindwa kumpa heshima. Umeelewa vizuri? Unashindwa kumpa heshima Mo Dewji. Yaani pale iposwa gari zima ya Simba Mo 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 Mo. Ile basi sio la Jayrutty, la Simba. Lile basi lake la Jayrutty ya kuuzia jezi lile. Atangaze Jayrutty anavyotaka. Sio, umeelewa? Lakini basi la Simba lazima Mo awepo. Imeniuma Beka, hujui tu. Ni venye sina cha kufanya. Lakini mimi maoni yangu tunamkosea heshima. Basi la Simba halichezi uwanjani. Tumetoa ubingwa bila hilo basi. Kwa nini kwenye sherehe linapewa kipaumbele basi kuliko alisajili wachezaji? Bro, matumizi ya akili. Sijapenda kwa kweli.
Sawa, tukisalia hapo hapo kwenye paredi. Katika hilo paredi ambalo mlikuwa mnalifanya Simba siku ya Julai 5 pale, mlipita Jangwani pale na watu wakaenda kujisaidia, tumie kujisaidia kwa sababu ndo lugha nzuri, kujisaidia pale. Wazee wametoa tamko, wazee wa Yanga wamewapa siku 3, na ukiangalia zile siku 3 nadhani siku ya leo ndo siku ya 3 inakaribia kumalizika.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Alichokifanya Ahmed Ally, malengo ya Ahmed Ally kutoa ile kauli watu wakachimbe dawa yako tofauti na wanasimba wanavyofikiria. Malengo ya Ahmed Ally ni kuwafanyia motivation Yanga wakajenge uwanja. Njia pekee ya kuwafanyia motivation Yanga ni kuwaambia watu wakachimbe pale, kuwatia hasira matajiri wa Yanga wakajenge uwanja, Yanga awe na uwanja kabla ya Simba. Brother, hii vita ni ya akili. Sio, umeelewa? Mimi kama ningepata nafasi ya kuwashauri wale wazee, Ningewapongeza kwa maamuzi sahihi ya kuacha kuwaloga. Tayari msemaji wetu alishatimiza matakwa yake ya kuisupport da Young Africans.
Kwa hiyo kumbe kuambia kachimbeni dawa amewatia machungu Yanga walete uwanja kabla ya Simba.
Ndio malengo ya Ahmed Ally. Hamna malengo mengine. Brother, watu wenye kupambana hizi vita kwa akili, sehemu yenye udhaifu kwa adui yako ndio inabidi umpongeze. Umeelewa vizuri? Yaani Yanga alipaswa apongezwe kwa kuchelewa kujenga uwanja na sio kudhihakiwa. Ukimpongeza anza kaona kama alichofanya sio makosa. Ukimdhihaki kama vile unamtia hasira. Wakijenga uwanja, nani ana faida, nani ana hasara kati ya walienda kunya na wenye uwanja? Mimi natumia neno kunya bana, utajua wenyewe. Nani mwenye faida? Da Yanga Afrika kwa na faida yenyewe, mmeenda kututia hasira, tumejenga uwanja hivyo. Kwa Ahmed Ally hizi vita hazicheza kwa akili. Sasa shabiki wa Simba atakuwa nimewachafua Yanga. Lakini yeye kimoyo wake pale kwatu. Kwa nini asilete ajenda ya kupushi vinywaji vya Mo Dewji kwenye paredi? Kwa nini asilete ajenda ya kumtangaza Mo Dewji kwenye paredi? Analeta ajenda ya kwenda kusupport Yanga wajenge uwanja. Bro, mi hizi vitu mi na akili zangu bana, mi sio mjinga mjinga. Kwanza mimi ningeambiwa nenda kajisaidie singeenda. Unaenda kuwatia hasira. Beka hivi vitu hivi vita inachezwa kwa akili, sema ni watu tu akili hawana. Ahmed Ally tayari pale ashai support Yanga. Yanga washaanza vikao vya uwanja siku ile ile usiku ujao. Kitu nachokuhakikishia, mashabiki wa Simba watakojoa kwenye ukuta wa fence.
Ukuta gani?
Wataenda kuchimba dawa kwenye ukuta wa fence ya uwanja wa Yanga.
Wa Yanga.
Msimu ujao wataenda kuchimba dawa kwenye fence ya uwanja.
Vile vichaka havitakuwepo tena.
Havitakuwepo tena.
Madimbwi hayatakuwepo.
Ahmed Ally moyo wake wa baridi hapo.
Bana, sawa. Tukija kwenye issue ya usajili tayari hapa naona watu wanatoa pesa, watu wanasajiliwa. Tetesi ambayo mimi nimeisikia ni kwamba Simba ametaka kumla mtu kichwa pale.
Yaani mtu wa kumuondoa Simba ni Ahmed Ally peke yake na jopo lake.
Kwenye wachezaji
Kwa wachezaji sasa unamtoa nani? Ndio wachezaji wa Simba hawana shida.
wote
Wako vizuri. Nani pale unamtoa? Nani?
wao wanaosema Alassane Kante aondoke, sijui nani aondoke.
Wanamuonea. Simba si bingwa wa CRDB, sasa unamtoa mtu wa nini? Wanamuonea, wamwache tu, hana shida Alassane Kante. Hana shida. Kwangu mimi MCHOME hana shida.
Hana shida.
Yaani usajili wa Simba umetimia. Hatuna shida.
Ukiambia utaje wachezaji ambao pengine wanatamani msimu ujao wapishe pale waongezeke wengine.
Hamna. Wachezaji wa Simba hawana shida. Simba imetimia ile. Na hii Simba tukienda nao msimu ujao Simba bingwa. Tuna goli la Puskas.
Umewapa ubingwa.
Simba tuna Chama Clatous. Tuna Libasse Gueye, tuna Anicet Oura. Si tuna unatafuta usajili wa nini? Umtoe nani pale? Nani? Ture, Kasali, Mdaka Spana, Mdaka Upepo, wa nini? Simba imetimia. Tuetie tuwai tukuingiza kikosi kambini, wafanye mazoezi vizuri, Simba bingwa msimu ujao.
Bwana, wewe ni shabiki wa Taifa Stars bila shaka. Siku ya jana Bwana Ali Samatta kapteni ametoa taarifa ya kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Nataka kusikia maoni yako. Taarifa hiyo umeipokeaje? Lakini pia maamuzi ambayo ameyafanya Bwana Ali Samatta unaona yako sahihi?
Mbwana Samatta bana, maamuzi yake fresh kwa sababu anatoa wigo kwa kocha ata afanye kilicho bora zaidi, kwa sababu ujua timu ya taifa kuna moment tulikuwa tunabweteka kumtegemea Mbwana Samatta. Kwa hiyo Mbwana Samatta maamuzi aliyochagua kwangu mimi MCHOME ni sahihi kabisa. Atatoa wigo kwa wengine kuibuka kuwa vinara na kuaminiwa na kufanya vizuri zaidi, na ambao wangekuwa na uwezo wa kutupambania misimu mitatu minne ijayo, kwa sababu nadhani Samatta huenda ungekuwa ndo AFCON yake ya mwisho. Kwa hiyo alichokifanya ni fresh, kama yeye amejiona kabisa kwamba hana uwezo wa kuipigania taifa fresh. Sasa unamlaumu nini? Si maamuzi yake.
Wengine wanasema kwamba kwa nini asingesubiri AFCON 2027 iishe?
Ameona hana uwezo wa kuisaidia timu ya taifa. Angeenda kule akacheza chini ya kiwango, watu wangemtukana. Kama unavyojua Samatta ndo mchezaji anaongozwa kusemwa vibaya timu ya taifa. Kwa hiyo amechoka, kapumzike zako mzee wangu. Mwenye nikupongeze sana. Toa wigo akina Faisal na wengine wakacheze.
Ya, ni wazo zuri kabisa.